Na huo ndio mwonekano wa Hanang' kwa sasa, wilaya inayopatikana katika mkoa wa Manyara, kaskazini mwa Tanzania, eneo ambalo limekumbwa na mvua kubwa iliyosababisha maporomoko ya mawe na milima kwenda kwenye makazi ya watu pamoja na kuharibu miundombinu. Vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na wananchi mbalimbali wameendelea na zoezi la uokoaji Katesh wilayani Hanang' mkoani Manyara kwa kupita katika maeneo yaliyoathirika na maporomoko ya matope kutoka mlima Hanang'. Taarifa za awali zimeeleza kuwa idadi za kaya zilizoathirika ni 1150 huku idadi ya watu walioathirika ikifikia 5600,
Angalia barabara inatoka hapa. Haya ndo makazi ya watu. Ukiangalia unaona kabisa ile ni choo, ile ndo nyumba. Unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa barabara. Unaona barabara kabisa ya inayotoka Kikinani Gorodom inaenda na mjini.
wakati ikikadiriwa kuwa takriban ekari 750 za mashamba zimeharibika. Utatazama magari hayaendelei tena na safari na shughuli zote zimesimama, macho yakitazamia Hanang' Katesh Manyara. Mwonekano huo unatupa picha dhahiri shairi ya kwamba ndugu zetu wanahitaji msaada mkubwa sana, ikiwa si kila mmoja kuomba kwa dua yake wapate afueni, msaada pia mkubwa wa serikali kuhakikisha kwamba miundombinu inarejea katika hali yake, lakini pia watu walioathirika wanapata msaada unaostahiki.
Alikuwepo asubuhi na mida fulani hivi akasepa. Ndio imefika sasa.
Mimi ni MC Mwaka, ripota wako, naendelea kufikishia kila habari muhimu katika ulimwengu wa habari hapo ulipo. Hii ni Mwaka TV.